Mtazamaji, basi baada ya taarifa hiyo, moja kwa moja nijiunga naye mwigizaji maarufu humu nchini Ojiambo Ainea. Karibu katika studio zetu.
Asante.
Tu wagusie wa Kenya, pengine wakumbushe tu filamu gani ambao umeweza kucheza humu nchini na kimataifa.
Nchini nimefanya Nairobi Half Life, nimefanya Constant Gardener, White Masai, nimefanya Rugged Priest, nimefanya Butler na zingine nyingi.
Naam. Nyingine nyingi. Nairobi Half Life ilipata tuzo jana kwa mojawapo ya filamu bora zaidi barani Africa. Hongera kwa kuwa katika nafasi hiyo ya kuangazia maisha yalivyo jijini Nairobi.
Asante.
Na moja kwa moja umeona arifa mwenzangu Mashirima Kapombe na changamoto ambazo waigizaji humu nchini wanazipata. Wewe kivyako, Ojiambo, tuelezee wewe kama msanii, kama mwigizaji, changamoto ipi imekuwa kigezo ama kikwazo kwako kuimarika kama mwigizaji?
Nafikiri ile kitu inatuzuia zaidi ni fedha kutoka labda kwa serikali.
Naam.
Serikali ingekuwa inatoa fedha kama tuseme vile England wanafanya, BBC inasaidia kwa filamu zao.
Naam.
Pia na Kenya ingekuwa inafanya hivyo, inatusaidia kwa filamu. Lakini sasa watu wengi wataki kuproduce hizo filamu because kuziuza ni ngumu because kuna a lot of piracy.
Naam. Naam.
So watu wengi utaona watafanya production za TV kama series kushinda filamu because kufanya kwa TV uko na hakika kuwa utapata pesa yako.
Naam. Katika masuala ya programs katika TV, mbona filamu nyingi za Kenya hatuzioni kama vile tunavyoziona za Nigeria na Tanzania? Ni kwamba quality ni mbaya ama ziko ghali mno kuonyeshwa katika runinga za humu nchini?
Quality ya Kenya ni nzuri. I think tabu ilikuwa hatujapata hiyo maarifa ya kufanya hizo short films, lakini sasa hii kuna short films zinafanywa na Zubedi Productions.
Naam.
Kama sasa hii wanafanya 56 kama vile za Nigeria, so that tukifanya nyingi Wakenya wataanza kuona films zikiwa nyingi, alafu waanze kuzoea filamu zao.
Naam. Kwa mtazamo wako, ukilinganisha sekta ya filamu nchini Nigeria, Tanzania na kimataifa, Kenya iko wapi?
Kenya iko juu, ni vile Wakenya wapendi filamu zao because kama miaka 2 iliyopita tulifanya filamu na Rita Dominic, alikuwa ameshasaulika, but hiyo filamu ikafanya akakuja juu, hata akashinda best actress kwa Amas, na alafu career yake ikarudi tena juu.
Naam. Naam.
Na alipokuja ali appreciate na hata akachukua crew huko aende wafanye filamu huko Nigeria.
Nigeria.
Hata sasa kuna mmoja wetu Nini Washera yuko Nigeria anafanya filamu, Liz Njaga pia yuko Nigeria anafanya filamu.
Anafanya filamu.
Hata mimi already nishaanza kuwa nishapata nafasi, nimeambiwa nitaenda kufanya kitu huko.
Nafasi. Naam. Hongera. Na bila shaka wengi wanafikiria kile kiwango cha Lupita Nyong'o alichofika mpaka kushinda Oscar imekuwa rahisi, mteremko tu.
Asante.
Je, ni kweli Lupita aliamka tu akafika pale alipofika, ama kuna safari, mbinu fulani lazima utumie kufika kiwango kile?
Si rahisi. Iliyopita tumefanya naye kazi akikuja pale Phoenix kama iko karibu miaka 16.
Naam.
Na Lupita amejitahidi, ni kazi ngumu. Alafu pia wazazi wake walikuwa na msukuma vizuri sana.
Naam.
Walimpatia ile encouragement. Si kawaida ya wazazi kupatia mtu encouragement afanye filamu. I think kwanza alikuwa ameitwa akafanye medicine ama kitu kama hiyo, lakini akasemea anataka kufanya filamu.
Naam.
So alipo encourage ndiye akafanya, lakini ametoka mbali Lupita.
Hapa nchini, je, wale wanaounda filamu, wanaoandika script za filamu, je, wanaopatia nafasi waigizaji kukuza vipaji vyao, ama ni mambo ya pesa tu? Kama pesa haziingii, basi mwigizaji hana sauti.
Wengine wanapatiana, lakini sana sana ni pesa. Kila mtu anaangalia pesa.
Kwa siku, kwa mfano, kwa filamu moja unalipwa pesa ngapi? Ile ambayo umelipwa pesa za juu zaidi.
Inategemea because kawaida hapa ya Kenya unaweza pata, unapata between 10, saa zingine ukikuwa kama wewe ni uko na nini zaidi, kama umejulikana zaidi, because filamu lazima kuwa na ile experience ya muda mrefu, alafu jina yako inakujiuza. So unaweza pata, unapata kuanzia 10,000 25 kwa siku, inategemea.
Naam.
Lakini international saa zingine unaweza pata hata nusu milioni siku moja.
Naam.
So inategemea.
Nyakati zimebadilika. Kitambo ilikuwa sanaa ya uigizaji, wazazi wanakuambia hiyo haiwezi kulipa mshahara, sio maisha. Lakini siku hizi nyakati zimebadilika, wengi vijana haswa wanajihusisha na sekta hii ya uigizaji. Wapatie mawaidha, changamoto ambazo zinawangoja mbele na waanze wapi ili waweze kufika kiwango kile ambacho wewe umefika.
Kawaida sisi hucheka sana. Tukikuwa pale Kenya National Theatre kitambo, tulikuwa nasema hii parking ni kubwa lakini hatuna magari.
Naam. Naam.
Tulikuwa na watu kama kina Jalango, Churchill, kina Sami Mwangi umemuona, Papa Shirandula mwenyewe.
Naam. Naam.
Tony Njuguna. Lakini sasa hivi ukienda pale Kenya National Theatre gari nyingi za wasanii.
Naam.
So inalipa tena vizuri sana.
Inalipa, lakini mpaka ufanye bidii na uwe na subra.
Lazima ufanye bidii na ujue kuchunga pia pesa na uwe na subra.
Naam, Ojiambo, asante sana kwa muda wako.
Yeah.
Bila shaka wazazi mmeweza kusikia mawili matatu na Wakenya kwa jumla kwamba sisi Wakenya shida yetu ni moja tu, hatufurahiki kile kilicho chetu. Tunakurubia vya wenzetu, tunasahau vyetu. Je, sisi wenyewe tusipochangamkia sekta ya filamu humu nchini na kuunga mkono waigizaji wetu, je, wataungwa mkono na nani? Ndio makala yetu ya Kenya Halisi ambayo tumeweza kuandalia Jumapili hii ya leo. Nitarudi kwa muda usiokuwa mrefu na taarifa za spoti. Usiende mbali.